Sasa basi nikufahamishe wageni wetu. Nitaanza na upande wangu wa kulia, tuko naye Stephen Mulumbi ambaye ni mtafiti, karibu sana. Na tuko naye James Mutwiri Nyaga, ni mwalimu, karibu sana. Tuko naye Margaret Mbuthi ambaye ni mwanasaikolojia na mzazi, na pia tuko naye Patrick Maina, kiongozi wa vijana, na mwisho kabisa tuko na Cecilia Kio Mwangi ambaye ni kijana. Karibuni nyote kwenye studio zetu. Nitaanza na Steven, labda utupe tu takwimu kamili ya vijana wanaojihusisha na mapenzi kabla ya ndoa na nini kiliwapa msukumo kufanya utafiti huo?
Okay. Asante sana kwa fursa hii ya kujadili matokeo ya utafiti wetu huu. Jinsi mlivyoelezwa, majina yangu ni Stephen Mulupi. Nafanya kazi na shirika la African Population and Health Research Center. Kwa hivyo msukumo mkuu ambao ama lile jambo lililofanya tukaamua kufanya huu utafiti mwaka wa 2014, kwanza ni kwa sababu ya ile takwimu zinazoonyesha kwamba vijana wengi wanashiriki ngono. Pia kuna utafiti tuliofanya na ukachapishwa mnamo mwaka wa 2013 ambao ulionyesha kwamba takriban nusu milioni ya wavyaji mimba ama abortions zilifanywa kwa mwaka huo wa utafiti, na idadi kubwa ya wale ambao waliokuwa wanafanya hizi abortions ama wavyaji mimba walikuwa vijana ama watoto kati ya umri wa miaka 10 na 19. Hasa ni mambo haya ndio yanafanya sisi kama watafiti kutafuta kuingilia ndani kwa undani zaidi, ili kwanza tupate kujua kwa usahihi ni jambo lipi linaloendelea, na pia tupate ile inayoitwa evidence ama ushahidi ambao serikali na washikadau wengine wanaweza tumia ili kutengeneza sera mwafaka zitakazosaidia vijana wetu.
Na nitakuja kwako Cecilia, uko na umri wa miaka 20, wewe ni kijana. Labda tu tupe hali halisi na kulingana na marafiki na jamaa. Je, kama nyinyi vijana mnajifunza vipi kuhusu mapenzi na mambo, mbinu za kujikinga na uzazi? Na uko chuo kikuu ama
Niko chuo kikuu Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi.
wapi?
Utafiti uliofanyika ni ukweli. Wanafunzi wengi wanashiriki katika mapenzi kwa wakikuwa wachanga sana, na maadili si jambo linalotiliwa maanani wakati huu. Si kama wakati wa kitambo, wakati wa wazazi wangu ambao watu walikuwa wanaambiwa mchunge, msitende haya, unajua. Lakini sasa wakati huu wanafunzi wengi wanajihusisha na maneno kama haya. Naam.
Na ni kwa nini wanajihusisha mnapokuwa chuoni? Ni mambo mnazungumza hasa mtu kwa mfano hataki kuonekana old fashioned, ama ni mnashindana ama inakuwa vipi?
Sana sana ni peer pressure, naweza sema hivyo kwa sababu kwa mfano marafiki zangu wanajihusisha katika mapenzi wakati wa mapema. Mimi kama mwanafunzi ama rafiki yao nitajiuliza maswali mingi, mbona nyinyi mnashiriki, mbona mimi sishiriki? Na nikipata fursa kama ile, unaweza pata pia mimi najiingisha katika mtego kama huo.
Na kama kwa mfano mnapoketi pamoja, mnapozungumza, mnazungumza kuhusu labda, maanake wanasema kwamba, na mtanisaidia, wanasema wanaogopa, vijana sasa wanaogopa kushika mimba badala ya magonjwa.
Naam.
Mnazungumza mambo kama haya?
Swala kama hilo limejitokeza hasa mimi kibinafsi naweza sema kuwa nimekaa na watu halafu napata ya kuwa wao tunazungumza maneno kama hayo. Kwa mfano tunaweza sema msichana anaweza kaa akasema ya kuwa kupata mimba ni jambo la uzito kuliko kupata ukimwi.
Ugonjwa.
Kwa sababu unajua kupata mimba utaenda utatoa. Wasichana wengi husema hivyo. Lakini ukimwi unatibiwa, watu husema hivyo, unatibiwa, unakunywa dawa ARVs, na watu wengi ama wabalehe wengi huchukulia jambo hilo kama Jambo rahisi sana. Kwa hivyo unaweza pata mtu anaogopa mimba zaidi kuliko maradhi.
Maradhi.
Naam.
Margaret, na wewe mwanasaikolojia na mzazi, tunapaswa kuwa na wasiwasi?
Unajua Jane, kwanza tuanze na kukubali hiyo utafiti, kwa sababu wenye walishiriki kwa hiyo utafiti nao wa umri wa 15 years to 19 years, na vile tumeelezewa kutoka kwa ndugu yetu kutoka kwa APHRC, au ndio walienda wakauliza hao maswali nao wakapeana maoni yao na matakwa yao na vile wangetaka kusaidiwa. Ningesema kwanza tukubali hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu wao wenyewe ndio wamesema hivyo, ndio wamepeana hiyo habari.
Umepata.
Ile mimi ningetaka kusema na kuhimiza kwanza saa hii ni ukiangalia umri ya hao watoto, niwaite tu watoto ama vijana, ya hao vijana 15 to 17 to 17 years ni wale tukiangalia developmental stage ama ile stage wamefika saa hii ni ile stage unataka kuwa na rafiki wa the opposite sex.
17.
Kama sasa ni vijana, ni wavulana wanataka kuwa marafiki na wasichana, wasichana wanataka kuwa marafiki na vijana. Na hiyo kila mmoja lazima atapitia kwa hiyo stage. Sasa ile imetokea kwa hiyo utafiti ni inawezekana kuwa wale watoto, wale vijana hawajapata information ya kuwasaidia vile wanaweza ishi. Ni sawa tu, lazima ukuwe na marafiki wa the opposite sex, hiyo ni sawa na inakubalika, lakini ile inaonekana ni information ya aina gani ama ni mawaidha ya aina gani yenye wamepewa yenye inaweza wasaidia wawe tu pia wako na ile urafiki, lakini haifiki ile kiwango.
Na Cecilia alisema kwamba ungepata kitambo wazazi walikuwa nasema. Sasa hivyo basi kama mzazi ni wapi tunakosea? Maanake mimi nakumbuka nilipokuwa nakuwa, kuna onyo unapewa nikikuona ile tu, hata si maneno mengi, nikikuona tu
Yani ile tu hata ama nikisikia umeonekana.
ama nikisikia.
Unajua tuseme maneno ya sex education haifai tungoje mpaka mtu afikishe 15 years ama 18 years ndio kama mimi mzazi ama ndio kama mwalimu shule waanze kupeana hiyo funzo. Inatakiwa uanze hata mtoto akiwa 2 years. Kuna vile unaweza kumwelezea juu ya kujiangalia ama kuweka sehemu zake za siri. Na hiyo pia bado ni part ya sex education. Itaanza kulingana na huyo mtoto. Kama ako 2 years, kuna vile unaweza mfundisha, kuna vile unaweza muelezea, kuna vile utaenda ukimguide kama vile anakuwa. By the time afike tuseme 9 years, sasa tena masomo inaendelea ikikua mingi, inabadilika, inakuwa nzito, sasa hata lugha inabadilika.
Inabadilika.
Aya, akifika 12 years pia masomo inaendelea ikiongezeka vile tu mtoto anakuwa, yani ile tunasema age appropriate education according to their age.
Education.
Sasa akiendelea hivyo, isifike ati mtoto amefika 15 years na tuseme ni msichana, hata ajui ni nini mabadiliko yenye inafanyika kwa mwili yake.
Hujawahi mzungumzia.
Hujai mzungumzia, hujai mweleza hata maneno kama ni ya monthly period, ama ni kijana hujai mwelezea maneno hata ya vile zile dreams atapata, vile atakaa na wale wengine, haiwezi, haikubaliki ifike ati mtoto amefika hiyo age kabla hajapewa hiyo mawaidha. Lakini mawaidha ikuwe ni age appropriate.
Mawaidha. Je,
Ukisema wazazi ni sawa, itaanza kwa boma, itaanza hapo nyumbani, itaanza na mzazi. Na najua hata ukiangalia pengine kwa hiyo utafiti utaona hasa watoto huwa wanaenda kwa mama. Kwa hivyo kuna ile sehemu ya mama, ile space ya mama kukaa na watoto na kuwaelezea, lakini si mama peke yake, kuna wengine na kuna stakeholders wengine. Tutakuja tushikane sisi wote, ndio mimi kama mama nipeane mawaidha yangu, ndio kama yeye ni mwalimu apeane mawaidha yake, kama yeye anafanya kazi na kanisa pia yeye mwalimu wa dini pia yeye, na kama ni wajomba, kila mtu mahali ile pahali yoyote tu huyo mtoto atapita, awe kuna mtu anamwangalia na anamzungumzia.
Na kama ni wajomba hivyo. Anamzungumzia. Naam, James, wewe ni mwalimu. Tunapaswa umesema bila shaka.
Bila shaka.
Wanafunzi wako unawafunza kuhusu masuala ya mapenzi, na je, tunapaswa kuwafunza kuhusu mbinu za kupanga uzazi?
Asante sana Jane
Na labda unaweza tuelezea mwalimu na shule ya msingi, shule ya upili ama.
asante sana kwa swali hilo. Mimi ni mwalimu Na niseme kwamba nimefundisha viwango viwili tu vya kiakademia. Nafundisha shule ya upili na shule ya msingi vile vile. Kwa sasa nafundisha shule ya Kilimani Junior. Na niseme kwamba mafunzo haya kuhusu masuala haya ya utu uzima yanahusisha mambo manne kwa jumla. Kuna maarifa, kuna ujuzi, kuna mtazamo na kuna maadili. Sasa swali la je, kama nafundisha, mwalimu anafundisha masuala haya, ni swali ambalo tunaweza kujibu kwa kusema naam, tunafundisha, japo tuseme kwamba kuna haja bado ya kuendeleza masuala haya ya kufundisha, kwa sababu pia suala hili tuseme ni nyeti kuliko mjadala wenyewe. Madamu ukiangalia kama ni kutaarifu wanafunzi sawa, wanahitaji kupewa taarifa. Wanafunzi sawa, wanafaa kupewa mtazamo ambao ni chanya katika jamii. Lakini swali ni je, ujuzi tutawapa mpaka wapi? Ni ujuzi wa kutumia vifaa hivi ama namna gani? Kwa hivyo tuseme kwamba tunafundisha katika mtaala ambao tunao kwa sasa, wanafunzi wanafundishwa, wanapewa taarifa ambao nimesema kuna haja kwamba iendelezwe zaidi ili wajue zaidi, lakini ikija suala la ujuzi liwe na mipaka yake.
Ili wajue.
Naam.
Aha, naeleza kwamba tuweze kupokea simu. Halo?
Halo.
Wagumba, halo, unanipata?
Nakupata vizuri kabisa.
Na maendelea, changia katika mada yetu ya leo.
Na mimi nilikuwa naomba kusema kwamba mambo ya kufunza kuhusu hilo mada ni nzuri kwanza, na kupiga simu kutoka Mombasa.
Asante.
Nilikuwa nataka kusema kwamba vyombo vya habari pia, vyombo vya habari mafaa pia muwe na vipindi angalau vya kuelimisha watu, lakini siku hizi unapata ukienda Citizen, KTN, K24 unapata hilo jambo mmelipatia tuseme kama 1% or 0 point something. Unapata zile nyingi ni za ku nini kama trace muziki, mambo gani mambo. Sasa unajua wana ile kitu ambayo pia watu wanaangalia, maanake kwa mimi saizi niko miaka 27. Hapo nyuma ilikuwa kupata TV ilikuwa ngumu. Miaka kama 1997, 2000 hakukuwa na mambo ya TV, ilikuwa vinaonyesha vipindi vya kuelimisha wanafunzi angalau. Kwa hivyo vyombo vya habari pia watakana mjaribu at least mu-upgrade zile kufunza watu kutumia mipira, si kosa, kwa sababu saizi ukimwi Kenya imekuwa nyingi, na unasikiza huyu msichana hapa asema kwamba kupata ukimwi wanafunzi wengi wanaona kwamba si hoja, wanaona kuavya mimba, yani kupata mimba ndo kazi. Kwa hivyo hiyo pia, alafu shuleni, mashule pia walimu pia wajaribu kuwa watu wazuri. Wapata siku hizi shule nyingi sana walimu nao ndo wamekuwa watu ambao pia wanachangia katika ile kuwa na uhusiano na wasichana wadogo. Sisemi shule zote, lakini zipo shule ambapo walimu pia wanafanya hivyo.
Naam,
Kwa hivyo hapo pia wakizingatia. Alafu cha la mwisho najua na haribu wakati ni parents. Parents pia nyumbani, wajua kitambo parents walikuwa wanachagulia ninio mara friends. Hata kama hakuchagulii sana, lakini kukwambia kwamba fulani fulani mimi namuona angalau huyu anaweza kuwa rafiki mzuri, huyu hawezi kuwa rafiki mzuri. Lakini
Naam, shukran sana Wagumba kutoka Mombasa. Anasema vyombo vya habari tumelaza damu, lakini ndiposa tuko hapa na tunazungumzia swala hili. Hivyo basi huwezi ukatulaumu kabisa NTV, tuko mstari wa mbele. Na mtaendelea amezungumzia pia walimu na anasema wazazi hawako pale. Na ningependa kuja kwake Patrick, wewe unafanya kazi na vijana. Unapoketi na wao wanakuelezea nini kinawafanya kujihusisha na ngono kabla ya ndoa?
Kwanza kabisa ningependa kuanza kusema asanti kwa nafasi hii. Kando na kuwa kiongozi wa vijana, pia nimekuwa mchungaji wa vijana kwa muda wa miaka 4 sasa. Na ningependa kwanza kuanza na kuomba msamaha kwa vijana wale ambao tumekuwa tukiwaongoza, kwa sababu kulingana na utafiti uliofanywa inaonyesha kwamba hawajakuwa wakipata information ambayo inaweza kuwasaidia ku make the right decision. Kwa hivyo kwanza ni kusema kama vile alivyosema, ni kuitikia kwamba utafiti umefanywa, kuna yale ambayo yametokea na yale ambayo yameonekana hapo yametuonyesha kwamba sisi tuna jukumu la kuwaelimisha hawa watoto kabla wafike mahali ambapo wamefika. Kwa hivyo nasema naomba msamaha kwa sababu ni ngumu sana upate sisi kama viongozi wanaongoza vijana ama wachungaji wanaongoza vijana kuongea kuhusu mambo kama haya. Na hata kama unaongea kuhusu mambo kama hayo, kuna kiwango ambacho huwezi, kwa sababu tamaduni zetu ndio kama vile kuna mmoja alivyosema pale ya kwamba ndio watu walikuwa wanazungumza, lakini ukiangalia ni ngumu sana kwa mtoto ama kijana kuzungumza na mzazi wake ama hata mtu ambaye yuko katika uongozi kuhusu mambo fulani.
Mambo fulani
Kwa hivyo ni sisi ambao tumepata nafasi ya kuwaongoza hawa vijana Kuhakikisha kwamba tusingoje hao waje kutuuliza maswali. Sisi tukue ile ambayo kwa kimombo tunasema proactive, tukue ambao ndio tunaanza hii conversation now, kwa sababu saa ingine hawata feel very comfortable kuja kuongea na sisi. Kwa hivyo niseme kwamba hatujakuwa tukizungumza sana kuhusu haya maneno na inabidi tuanze kuzungumza.
Lakini kama nilivyokuuliza na yeyote yule anaweza jibu, nini hasa kinawafanya vijana wa sasa? Maanake ni jambo ambalo limekuwa likitokea kutoka kitambo. Ukikua ulikuwa unaona jirani, msichana jirani hapo anapendeza nini, lakini ulikuwa unajua mpaka wako. Na kuna vile babake alikuwa anakuangalia, unajua hapa siwezi nikajaribu. Lakini kwa nini sasa vijana ni kama hawaogopi? Wanafanya tu mambo hivyo tu. Nini haswa ndio kinawafanya, Steve?
Aya, nashukuru sana kwa fursa hii. Pengine kwa kuchangia tu kwa ufupi, ningesema kwamba baadhi ya tafiti zingine ambazo tumefanya APHRC zaonyesha kwamba kwa mfano kwa sehemu za vitongoji kama kwa mfano Korogocho, viwandani, hawa watoto ama vijana wanalelewa kwa mazingira tofauti na kuna hizo challenges ambazo wanakumbana nazo. Kwa mfano mtoto wako ndio mzazi umepeana elimu fulani ama maagizo, lakini huyu mtoto anaishi, anakutana na mambo fulani katika jamii. Pengine anakuwa exposed kwa vitu kama kwenda nini clubs na mambo mengine kama hayo, mambo ya madawa ya kulevya, wale ambao wanauza ama wana distribute ndani ya jamii. Na pia ukiangalia upande wa mazingira yetu, kwa muda sasa umesema kuhusu jinsi wewe ulivyokuwa kama kijana na yale ambayo yalitarajiwa kwako, kwa mfano kutoka kwa mzazi ama hata kwa majirani, lakini environment yetu ama mazingira yamebadilika. Wakati wa sasa tuko kwa ile tunaita information age, na inaleta changamoto kubwa sana upande wa ile hali ya maelezo ambayo wanafunzi ama watoto wanapokea. Hasa wewe kama mzazi, siwe peke yako unayepatia mtoto wako maagizo fulani. Tuko na Facebook, tuko na internet, tuko na Google.
WhatsApp.
Mtu akitaka kujua jambo fulani, kwa mfano hata mambo ya uavyaji mimba ama hata mambo ya family planning, si lazima aje kwako akuulize. Anaweza enda kwa internet na akapata. Hasa swali ni ile information ama ile habari aliyopata alitoa kwa source ambayo iko sahihi ama alitoa tu. Unajua internet ina mambo mengi.
Mimi mambo mengi.
Wewe ukitaka kutupa kitu huko pia unaweza tupa na mtu akakipokea huko. Sasa nafikiri changamoto za environment zinachangia pakubwa kwa kubadili ile hali tunayoiona kwa sasa.
Na namuona mwalimu anataka kuongezea jambo.
Nafikiri kulingana na mimi, suala hili linachangiwa sana sana. Mojawapo ya masuala haya ni mitazamo ya kijamii, kwamba vijana wa sasa wana uhuru mwingi sana ambao wanao, na hata bado uhuru ni kama haujatosha, wangetaka kuwa bado na uhuru zaidi. Kwa hivyo, na ikafika mahali kwamba ikiwa ni vijana wanasema basi tuwape nafasi. Kwa hivyo mwanzo uhuru ukawa ni mwingi zaidi. Na Waswahili wanasema kwamba sana ikizidi sana huwa ni makosa sana. Pili ni mitandao ya kijamii kama alivyozungumzia Bwana Steve kuhusiana na Facebook, kuhusiana na Twitter, kuhusiana na WhatsApp na kadhalika, ambapo unapata kwamba unaweza kupata chochote. Manake sisi siku zile tukikua tulikuambiwa sawa, kuna mipaka fulani na kuna baadhi ya ujumbe ambao usingaliupata kutokana na mtu mzima katika jamii, awe ni baba yako, awe ni mwalimu na kadhalika. Lakini siku hizi wewe kama mama unaweza kusema sitaki kumpa mwanafunzi huyu ama mtoto huyu mambo haya, lakini akirudi nyumbani utapata kwamba kupitia uhuru ana simu yake nzuri ile anaweza kutandawaza na kupata ujumbe wote ule. Kwa hivyo uhuru tuseme kwamba umepiga ama tuseme umepiga jeki swala hili. Mitandao ya kijamii vile vile.
Hivyo basi unasema wazazi hawako tena pale.
Siwezi kusema hawako nikawalaumu kabisa, lakini
Cecilia anacheka, sijui una yapi ya kusema Cecilia. Wazazi hawajali, amekupeleka chuo kikuu, amekununulia simu.
La, sisi kama wanafunzi tuna uhuru huo kulingana na vile James amesema, lakini naweza kusema mtu ana, you have a choice, una choice kuwa unaweza tumia ama usitumie. Kwa hivyo kama una teknolojia, hutumii Google ama Facebook kwa Kwa njia inayofaa, unaweza pata kuwa unatafuta ama unapata mambo yale si mazuri. Stephen amesema kuwa mazingira yetu tuna watu wengine hulewa vibaya, wengine mazingira yasiyofaa. Nakubaliana naye kwa sababu wanafunzi wengine, tuseme kama alivyosema Korogocho, mtoto yule ametoka ghetto, nitumie jina hilo. Mzazi wake anaweza kuwa ana nia nzuri, amwambie mtoto wangu, jameni, ukipita hivi utapotea. Lakini unaenda kule kwenye ghetto wanavyoita kwa jina lingine, alafu anapatiwa maelezo mengine.
Mengine.
Naam. Kwa hivyo uhuru tunao, lakini ni mpaka tuchague, tuseme hapa tutapita hivi, tusipite hivi.
Na hapo ndo mnasema kuna shida huru huko, lakini sasa watu namuona pia Steven anakubaliana kabisa. Na mwelekezi ananiambia kwamba jinsi ya kutumia uhuru.
Jinsi ya kuutumia uhuru. Yeah.
Bila shaka tutarejelea katika swala hilo. Naelezwa kwamba kwa sasa lazima tupumzike kidogo, tupate matangazo ya kibiashara. Tutarejea na mengi zaidi. Endelea kuchangia katika mada yetu ya leo, tunazungumza kuhusu vijana na mapenzi. Basi baada ya muda usio mrefu tutaungana na mwenzangu Dan Mule.
Dakta mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea NTV Sasa. Tunaendelea kulivalia njuga swala la afya na jamii kama ilivyo kaida yetu kwenye NTV Sasa kila siku ya Jumatano, na hii leo tumefanyia kikao swala la upangaji uzazi, na swala ambalo tunakuuliza wewe mtazamaji, je, elimu ya kupanga uzazi inastahili kufunzwa na nani na wakati gani? Na ndilo swala ambalo baadhi ya wananchi ambao wanazidi kututazama wanazidi kutoa maoni yao hapa. Kuna mmoja anasema kwamba Katebe anasema kwamba ijulikane pia kuwa vijana wa kisasa kubalehe mapema, mitandao na runinga imechangia masuala ya kuzini. Sijui kama ni kweli. Ugeni wetu studioni atatueleza iwapo hao ni ya kweli wanabalehe mapema siku hizi. Kisha kuna Kanyi Gioko ambaye anasema niokoa sana natizama na binti zangu Matini, tunafanya mjadala wetu sambamba. Hakika mjadala huu unaendelea kote kote hapa studioni na pale nyumbani. Mwingine anasema kwamba mafunzo yafaa yaanze na wazazi wao, huwalea watoto kutoka utotoni, hivyo basi kuwa na jukumu kubwa la kuwaelimisha. Mtazamaji, zidi kuyatuma maoni yako hapa. Wageni wetu studioni watakuwa wakizidi na kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mjadala huo, na tutakuwa tukirejelea mswada wetu wa leo ama mada yetu ya leo. Kumbuka kwamba tunajadili masuala kuhusu upangaji uzazi, na tunakuuliza je, mafunzo ama elimu ya kupanga uzazi inastahili kufunzwa wakati gani na ni nani ambaye anastahili kutoa mafunzo hayo? Kwenye kivumio chetu pengine maoni ya mmoja tu hapa kabla ya kuendelea na mjadala wa leo. Samia Dao anasema hayafai kuwa mafunzo bali ushirikiano wa kimaelewano miongoni mwa washikadau na washirika husika. Hayo ndio maoni yake. Wageni wetu watueleze iwapo ni kweli anafaa kuwa maelewano au ni mafunzo. Lakini pengine tu Jane, mnapoendelea na mjadala, pengine swala moja tu ambalo ningependa kuligusia ambalo James aliligusia vile vile, Cecilia alipata kulitaja kwamba ni masuala ambayo ni muhimu. Wakati ambapo binafsi nimewahi kuwa mwalimu katika shule ya upili, na wakati mwingine unagundua kwamba hata mabinti wanaona haya kusema na wazazi wao kuhusiana na masuala ya hedhi tu, hata sio masuala mengine. Hawezi kuzungumza na wazazi wao baadhi. Na sasa hivi tunataka waweze kuzungumza na wale wazazi kuhusiana na masuala ya kupanga uzazi. Wengine wanaona haya kusema na wao. Wengine wanaambiwa kwamba zungumza na kina shangazi, kina mjomba, ilivyokuwa ikifanyika awali, lakini wanasema kwamba baadhi ni wambea. Ukienda kumweleza ashatangazia watu wote yale ambayo unayapitia. Je, suluhisho ni lipi? Manake kule mashambani hali iko vipi? Pengine watupe taswira, ni afadhali kuliko mijini au iko namna gani? Maanake utafiti huu ulifanyika katika kaunti za Homa Bay, kaunti ya Mombasa na ile ya Nairobi. Pengine unaweza kugusia hayo miongoni mwa mengine yaliyosalia. Jane.
Naam, shukran sana Mwalimu Dan Mule. Bila shaka tuendelee na mada yetu ya leo, na nitamuuliza mwalimu kama alivyosema mwalimu mwenzako Dan Mule, nani anapaswa kufunza vijana kuhusu masuala ya elimu ya mapenzi?
Nitasema kwamba kila mmoja katika jamii anafaa kuchangia, tena pakubwa, pasipokuwa na mipaka. Madamu tukisema kwamba walimu wafundishe shuleni peke yake, huenda hilo halitatosha, kwa sababu wanafunzi wako shuleni sawa, lakini kwa muda fulani. Lakini sasa ikiwa kila mwanajamii atahusika na kuchukulia kwamba jamii hii ni yetu sisi sote, kwamba si hata kama mtoto wako ni wetu sote, nafikiri tutakuwa tukipiga hatua nzuri sana na kubwa kuendelea. Zaidi ya hayo niseme kwamba wazazi vile vile wanafaa kutenga muda Katika shughuli zao na hamkani zao hizo wanafaa kutenga muda madhubuti, si ule wa ziada. Wasiseme kwamba siku ya Jumapili wakati na nafasi nitazungumza naye. Kwa hivyo katika ratiba zako kama mzazi pale nyumbani, pana haja kutenga kwamba wakati huu ni lazima kwamba nikaangalia mtoto wangu anaendelea namna gani, anafanya mambo gani, anahusiana na kina nani, na je, mahusiano yao yanafika katika viwango gani. Kwa hivyo kila mmoja katika jamii anafaa kuhusika. Juzi tu tumekuwa na likizo ndefu katika shule za upili na za msingi, ambapo unapata kwamba la mno sana kwa wazazi ni kulalamikia muda, kwamba watoto wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana.
Wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu, nitawafanyia nini?
Sasa itakuwaje? Watakula nini? Wataachwa na nani? Kwa hivyo niseme kwamba pana haja sote kama wanajamii tukahusika katika kuhakikisha kwamba suala hili la nidhamu linaendelea. Wahaidha, tuachie nafasi hasa kama wazazi, wanajamii wengine, kwa sababu kuna hino kasumba kwamba mtoto wangu pengine akiadhibiwa barabarani ama akionekana afanya jambo, ukaja kuniambia kwamba huyu mtoto nimepata kufanya hili na lile, basi inakuwa ni kesi. Nani amekuajiri?
Nani kakuambia?
Kazi hiyo ukapewa nani? Shaona? Sasa pana haja kwamba tukaacha nafasi japo finyu kidogo kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi ama yule mtoto anaweza kuonekana na mwingine. Tusichukulie kwamba kila mtu ni mbaya isipokuwa mimi mzazi.
Aha.
Kwa hivyo kila mtu hahusike, kila mtu ashiriki.
Shiriki. Naelezwa kwamba tuko na simu, tuko naye Kipsang. Hello.
Halo.
Na maendelea, changia katika mada yetu ya leo.
Asante sana kwa mada ya leo ya elimu ya upangaji wa uzazi kwa watoto wetu. Mimi kwa majina naitwa Kipsang Murei, niko upande wa Jogoo Mbotela. Sama zetu ni swali kwanza ni ya huyu madam alitueleza kwamba mafunzo inaanza kwa mtoto ya sijui alisema mwaka 2 ama ni miaka 12. Sababu mtoto ya mwaka 2 sijui kama inatosha kufunzwa mambo kama hiyo ama kueleza tabia. Tabia inaanza kufikia miaka 9 mpaka mwaka 12 atakuwa imeelewa. Sijui ni 12 years ama ni 2 years.
Atatuelezea.
Ya pili, ninashukuru sana. Sama zetu kulikuwa ni hapo ni kuchangia, sio swali. Sama zetu kulikuwa na baba na kijana jioni wakati amefikisha miaka 18 hivi wanakaa na babake akiota moto huko nje, babake anampatia mawaidha kijana, mama naye anabaki na msichana ambaye siku hizo ilikuwa anafikisha miaka 18, anakaa jikoni na mama anafunzwa, unakaa namna hii na kijana, haitakikani ukaribie vijana, naye vijana tunapeleka wachunge ng'ombe. Lakini siku hizi watoto wetu wamekaa manyumbani, mama yuko kazini, baba yuko kazini. Wakati mtoto ako kwa nyumba peke yake, saa ingine hakuna mtoto, ni msichana anaondoka, sijui anaenda kufanya homework na mwenzake. Sasa ndio hiyo njia sasa imechangia watoto wetu wapate mimba ama washiriki ngono wakiwa wadogo.
Wadogo.
Sasa siku hizi sijui tutaajia mwalimu ama tuajia mama saa ngapi akiingia jioni, sijui hawezi fundisha huyu mtoto tabia, hana nafasi. Naye watoto wadogo huwezi ambia huyu mtoto tumia kondomu, unachangia tena afanye ngono. So tutafanyaje kwa kusaidia hawa watoto wetu kwa hii maisha ambaye tuko naye wakati huu?
Naam, shukran sana Kipsang, tumekupata vizuri. Na Margaret anasema hapo uweze ukaelezea vizuri miaka 2 ama miaka 12, na pia unaweza mjibu. Maana anasema kama nilikuwa nimesema hapo awali, kwa sasa unapata kila mtu anavyosema ana hustle. Unatoka asubuhi, unaingia jioni, unapofika jioni wewe mwenyewe umechoka, labda mtoto amelala, hamjaonana, asubuhi ndio wewe umetoka, tutafanyaje?
Tarudi usiku.
Aya, asante Kipsang kwa swali lako. Nilisema hii kufundisha mtoto maneno ya sex education itaanza from as early as possible. Nikisema hivyo, hata from 2 years, ukiangalia hata mtoto wa 2 years, mtoto wa 3 years, wakati anapelekwa kwa bafu kuoshwa, wakati anavalishwa, unaanza kumwelezea sehemu zake za siri. Hapo ndio unaanza kumwambia kwa nini lazima ukitoka kwa bafu uwe umejifunga tauli. Kwa nini ukienda kuvaa nguo unafunga mlango ndio watu wasikuone? Kwa nini ukiingia hata kwa choo, kwa nini unafunga mlango?
Mlango.
Unaona vile anaendelea kukua sasa, unaendelea ukibadilisha.
Unaendelea unabadilisha.
Sasa vile ulianza kumfundisha hautakiwi kukaa uchi. Ni kwa sababu gani ya mtoto hatakiwi kukaa uchi? Ndio asionekane.
Sehemu zake za siri. Unaendelea kumfundisha na kumwambia hata usikubali mtu akuguze. Kama ni mtoto wa msichana unamwambia usikubali mtu akuguze kama ni mvulana. Na unamuelezea hata kama ni wamama wengine, because also kuna wale wengine pia wana abuse watoto wa the same sex. Unaenda ukimuelezea kwa nini mtu asikuguze, kwa nini mtu asikuone uchi, kwa nini uvae nguo, kwa nini usicheze mchezo ya aina hii, kwa nini ukae vizuri, uketi vizuri, usikae kama we ni msichana.
Yaani. Aha. Aha. Na ningependa maanake sababu ya muda utuelezee kuhusu anavyosema kwamba wazazi hawako. Tutafanyaje sasa? Maanake sasa huwezi ukawacha kazi.
Ehe. Unajua vile mwalimu amesema, watoto wakifunga shule kama sasa vile tulikuwa, hakukuwa nafasi ati unakaa idle kabisa. Mama wakati alikuwa anatoka asubuhi, mlikuwa mmepangiwa kazi, kule ile mpango alikuwa amewaachia kwa nyumba. Unajipata hakuna wakati unakaa tu kama hivi, hauna kitu ya kufanya. Lakini sasa ukiangalia siku hizi, kwa ile nyumba kuna house help. Kwa ile boma hata pengine kuna driver. Sasa wale wasichana wakikuwa na ni teenagers hawana kitu ya kufanya. Wakati wanakuwa very idle, ndio sasa wanakuwa creative, ndio wanaenda kwa internet, wanaenda kwa simu, wanaenda alafu sasa nyumbani bado tuko na internet na free wifi.
Wanaenda kwa simu wanaangalia mambo
Sasa kama umeacha mtoto na hana kitu ya kufanya, hana kitu yenye ita take time, ako free tu, kila kitu anataka kufanya, akitaka kulala, akitaka nini, hana mpango yoyote umemwachia. Na ni wale vijana tunasema 15 to 17 years ni wale wako very creative. Atatafuta njia nyingine.
Hivyo basi kama mwalimu alivyosema kwamba tunapaswa kutenga muda na pia tuweze kuhakikisha kwamba wana mambo ya kufanya.
Ehe. Wako na mambo ya kufanya, wasikae tu hivyo idle.
Wasikae tu hivyo. Aha, naeleza kwamba tuko na simu nyingine. Hello.
Halo,
Hello, tuko na Kasisi, endelea.
halo.
Hello, nakupata, endelea.
Sasa nasema hivi, mimi napinga swala hilo la kuanzisha mafunzo ya vijana katika shule ama kwenye maeneo ya umma. Kwa sababu ya nini? Mimi nahisi kabisa ya kwamba hii ni njama ya biashara ya watu wanaouza kondom ili kuharibu vijana kwa kupata mapato zaidi ya mauzo. Namba mbili, itatoa nafasi ya uzinzi na usherati kuenea katika umma ya nchi ya Kenya, jambo ambalo ni la masikitiko makubwa sana. Kwa nini nchi ya Kenya ambayo ni nchi ya Kiislamu, nchi ya Kikristo iruhusu mambo kama haya ambayo yanamchukiza Mungu? Tukiokoa mimba, uavyaji wa mimba na kukamatwa kwa ukimwi, nani atakayezuia dhambi? Vijana wangapi watakwenda jehanamu kuungua kwa kuasi Mungu? Kuna madhara mengi sana ambayo yatafuatia sana.
Naam. Shukran.
Watu wataanza kufanya ngono kiholela holela, kuanzia shuleni, walimu na wanafunzi, makanisani, misikitini. Ni kama tumewapatia uhuru. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi,
Naam, shukran sana Kasisi, tumekupata vizuri sana. Stephen na Patrick, unasikia?
nataka kumaliza.
Kasisi anasema anapinga kabisa. Anaona kama ni njama ya wafanyabiashara.
I mean, ningependa kumwambia kasisi ya kwamba concern yake ni genuine, lakini tunafaa kusema, kama vile tumekuwa tukiongea hapa, tunasema kwamba hatuwezi wacha swala hili liwe ni la mtu mmoja. Sisi pia kama wachungaji ama katika misikiti yetu pia vijana wako kule, na kama sisi wenyewe ambao wametuamini kuja, kwa sababu mtu alazimishi kwenda kanisani ama misikitini, wametuamini wakaja. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unapowaelezea una uwezo wa hao kukusikia. Kwa hivyo unafaa uchukue nafasi ile kuweza kuwaelezea. Nafasi ya watu wengine kufanya biashara ni jambo ambalo sijui, lakini
Labda Stephen sijui una yapi ya kusema.
Okay, maybe
Maanake anasema utaongeza usharati sana.
labda kwa kuchangia, ningependa kusisitiza jambo moja kuhusu ama kujaribu kufafanua zaidi kwamba utafiti huu haukuwa tu umelenga ama jambo ambalo tunajadiliana kwa sasa ni baadhi tu ya yale mambo ambayo utafiti huu ulilenga kuibua. Na tuliangalia sera za elimu katika shule za sekondari, na lengo kuu ilikuwa kujua how comprehensive is the curriculum. Kwa hivyo hii curriculum ama yale ambayo wanafunzi wanafunzwa, je, yanagusia Vipengele kiasi gani, na tupate kulinganisha hii na ile policy ama sera ambayo ni ya kimataifa, tujue ni upande wa Kenya elimu hii inapeanwa kwa kiasi gani. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tulitafuta kujua, nikijibu yale ambayo kasisi amesema. Comprehensiveness na Margaret ameongea kuhusu age appropriateness. Mtoto aelezwe jambo fulani
Kulingana na umri wake.
Kulingana na umri wake.
kulingana na umri wake. Sisi upande wa wazazi, mtoto anajuaje kwamba yeye ni mvulana ama yeye ni msichana? Kuna jambo fulani hata upande wa mawasiliano ambapo mtoto atakuja kufahamu kwamba sasa hii ndio jinsia yake na jamii inatarajia afanye hivi na hivi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kama self awareness, mtoto anajifahamu yeye ni nani. Kuna mambo kama decision making, ni maamuzi gani ambayo wavulana na wasichana kwa mfano wanaposhirikiana wanahitaji kujua upande wa, kwa mfano mtu akisema kwamba twende tufanye ngono, msichana atakuwa na ile nguvu ama ile amri ya kusema kwamba la, sitaki,
Na aweze pia kujua athari zake.
na ajue athari zake. Na sasa tukilenga kwa hii mada ya leo, kuna mambo kuhusu kwa mfano tunajua kwa jamii kuna hatari fulani, kwa mfano ubakaji. Msichana akibakwa ana options gani ama anajua atafuata mwelekeo gani ili apate usaidizi. Kwa hivyo lengo la utafiti huu ni kwamba jinsi nilivyosema hapo awali, sisi kupeana evidence ama ushahidi. Ripoti hii tumeizindua leo na iko na mambo mengi zaidi ya haya ambayo ya hii mada ambayo tunajadili, lakini tunataka tupeane kwamba hili ndio lile linalofanyika wakati wa sasa.
Tuzungumzia
Na kwa sababu tuna washikadau tofauti, kwa mfano kuna serikali, kuna makundi ya kijamii, kuna wale wa makanisa na madini, kila mtu atachangia kuona kwamba sasa hii ripoti ilivyotoka hivi tufanye namna gani ndipo tuweze kuwasaidia vijana wetu, kwa sababu mambo ya ngono yanafanyika.
kanisa, kusaidia vijana wetu,
Lakini hata hivyo Jane, kuunga mkono vile amesema, tuache, ningeomba tuache kama walimu waache kulaumu wazazi, na wazazi nao pia waache kulaumu walimu, nao jamii iache kulaumu, iseme inasema ni huyu, inasema ni huyu, inasema ni huyu.
walimu,
Kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu huyo mtoto hata kama ametoka kwangu asubuhi, kuna yule amekutana naye, tuseme kama ni Jumapili ameenda kwa kanisa, amepata pastor na amepata Sunday school teacher, naye huyu mwalimu wa dini achukue jukumu lake na pia yeye afanye vile anatakiwa kufanya. Akikuja kwa mwalimu James, na yeye hata kama anafundisha hesabu, atafute tu dakika 5 vile anataka. Mimi kama mzazi, mtoto akikuja jioni na mimi nitafute dakika zangu 5, hata yeye akifundisha hesabu atafute dakika zake 5 na ape mtoto mawaidha.
utafuta
Akipatana na mwalimu wa games, pia yeye atafute dakika zake 5 ampatie mawaidha.
Ampatie mawaidha
Kila mtu akifanya hivyo, basi kila mahali huyu mtoto akienda na pahali anapitia na mwenye anakutana na yeye, atakuwa ni mtu anampea mawaidha na huyu mtoto hawezi potea. Ya pili ni, kwa hiyo utafiti si kusema ati ni kila mtoto mwenye umri wa kati ya 15 na 17 mwenye anafanya mapenzi. Kuna wale wamejikinga, kuna wale wameabstain. Itataka sasa tuchunguze, tujiulize, wale wamejikinga na wale wameabstain wamefaulu, ni nini wamefanya?
wamefanya.
Ni nini imefanya wafaulu? Au wameshindwa na kujikinga? Pia tujiulize, kama tunasema ni maneno ya kujikinga na abstinence, ni changamoto gani zenye zinawapata ili inazuia wasijikinge? Ndio tukijua zile changamoto zenye wamepata, sasa ndio tutajua tutawasaidia aje.
Na sasa kufuatilia tu, je, inaweza kuwa ni mafunzo? Maanake hata katika mtandao wa Twitter kuna mmoja alikuwa amesema hatupaswi kuwafunza ni mbaya, maanake wengi wetu tunakemea, nasema ni mbaya, ni mbaya, usijihusishe nini.
Basi.
Lakini sasa hivi ukiambia mtoto hivyo, sasa nataka kujua hii mbaya ni nini?
Nini?
Je, ni mafunzo ambayo tunatoa ni mbaya ama vipi mwalimu?
Siwezi kusema ni mafundisho. Pengine kwa swali la huyo kasisi aliyezungumza akasema kwamba hili ni swala la kibiashara tu, mtu ameamua huenda itampa chumo fulani. Tuseme kwamba utafiti huu umetudokezea yale ambayo yanajiri katika jamii.
Hiyo ni sehemu ya taarifa, ikizingatiwa kwamba hapo awali nilikuwa nimesema kwamba masomo haya kwa jumla yatahusisha taarifa, yatahusisha mtazamo, yatahusisha ufundi ama ujuzi. Kwa hivyo tuseme kwamba kwa sasa taarifa ipo kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika jamii yetu. Sasa sisi wote katika, tuseme sisi sote katika jamii, bila kujali ni katika viwango gani, awe ni kondakta wa matatu, awe ni mwalimu, awe ni mzazi, yote yule katika jamii ajiulize atatumia ujuzi gani kudhihirisha ama kumdhihirisha huyu mwanafunzi kwamba ama huyu mtoto kwamba haya ndiyo yanayojiri katika jamii. Hata hivyo kuna haja ya maadili. Manake tukianza kufikiria kwamba ni biashara, huenda tutayazika sana mchangani, tukaja kusahaulika, tukasahau kabisa.
Tukasahau. Aha. Wacha nikamuulize Cecilia.
Naam.
Je, mngependa kufunzwa vipi? Maanake pia nyinyi vijana unajua wanasema siku hizi ATT utadu, utafanya nini?
Naam, ningesema wanafunzi wanafaa kufunzwa pia maadili. Maadili yasiwekwe kando. Maana alivyosema kuna wale ambao wamejichunga, kuna wale ambao wameabstain. Na waliambiwa wakasikiza, wakatii.
Wakasikiza.
Hivyo maadili yasiwekwe kando, lakini pia mbinu hizi lazima wazijue. Ukimwambia mtoto asifanye hivi, umkemee, ukifanya hivi utapotoka, basi ataenda afanye lilo hilo ambalo umesema, ndio aweze kujua basi mbona nimeambiwa nisifanye hivyo. Kwa hivyo wafunze maadili na pia mbinu hizi wazijue.
Labda nitakuuliza kama mwanafunzi chuo kikuu unapata fursa ya kutangamana na wanafunzi wengine, labda hausema nini kuhusu jinsi wanavyofunzwa?
Naam.
Ama wanasema hata hakuna mtu anatufunza?
Kuna wale wanasema wamefunzwa na kuna baadhi yao wanasema bado hawajui. Kwa mfano unapata mtu akiingia chuo kikuu hajui mengi. Kwa mfano Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi. Ukikuja tuseme mimi nimetoka nyumbani kwetu, nikikuja najua kwamba maadili na ni abstain. Lakini ukikuja huku unapata maneno mengine, kuna internet, marafiki zako wanaongea vitu zingine. Hivyo imechangia pakubwa sana.
Unakuja unashangaa, unakuja
Kuwa huku kunafanywa hivi, mimi nilifunzwa hivi, kwa hivyo unataka kujua hawa wafanyaje, hawa wanafanya vitu vyao vipi, basi mbona mimi ni tofauti na wao. Naam.
Naam, uchangie tu kwa ufupi kisha tuende mapumzikoni.
Ningependa kusema kwamba mafunzo yapo, lakini shida ipo, haya mafunzo tunapeana namna gani? Kwa muda mrefu tumekuwa tukikemea na kusema usifanye hivi kwa sababu mabaya ni haya na haya na haya, lakini pia tuwafundishi watoto uzuri wa ku-abstain. Si mabaya tu ya magonjwa na hizi vitu zingine, kuna mazuri pia pande nyingine. Kwa hivyo ningependa kwamba sisi ambao tuna uwezo wa kufanya hivyo tutumie muda mwingi kuonesha mazuri, ili tusitumie muda mwingi kuwaogopesha tu.
Unasema tuseme tu ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Aha. Na labda mwalimu namuona hapa nani?
Nafikiri pana haja kubwa kuwahusisha hawa ambao ni waathiriwa, watoto wenyewe.
Kidogo niandikie kikaratasi.
Tuseme niko katika gari nasikiliza matangazo ya habari na pengine kisa kama hiki kimetokea, kisa cha ubakaji kimetokea, kisa cha ulevi kimetokea, kisa cha pengine mambo kama haya ya kujamiana kimetokea. Kuna haja nikamhusisha yule mtoto japo mdogo. Umeasikia vipi hayo? Wewe una maoni gani kuhusiana na hayo? Je, unafikiria hali ikiendelea hivyo Kenya ya kesho itakuwa wapi? Ukamhusisha yule mwanafunzi ya yule mtoto. Tusije tukachukulia kwamba sisi ndio tunaojua kwamba watoto hawajui. Maana tutakuja kukubaliana kwamba matatizo ulionayo wewe hata masuluhisho unayo, na vivyo hivyo matatizo ya vijana hawa chipukizi wana masuluhisho yao pia. Kwa hivyo tuwahusishe sana. Kisha nafikiri mwisho ni utendakazi, kwamba utapata katika vilabu vingi kumeandikwa kwamba pengine hakuna kuuzia watoto walio na umri wa chini ya miaka 18 pombe ama vinywaji. Lakini je, sheria hii inafuatiliwa ama haifuatiliwi? Pale kwako nyumbani umeandika kwamba pengine wakati huu na huu nafaa kuwa ni wa swala hili. Je, unafuatilia viwango gani? Manake ni wazuri sana wa kusoma hawa.
Wanajua mama akitoka hawezi kurudi mpaka saa 1 jioni, hawezi kurudi.
Hawezi rudi mpaka saa 1 usiku.
Kwa hivyo vile vile kuna haja ya kujaribu kuhakikisha kwamba utendakazi upo na ile mihimili ama zile sheria ambazo tumeziweka zipo na zinazingatiwa. Usiwe tu wa kuangalia runingani.
Aha.
Naam.
Na Steven, tukimalizia tu, maanake ulikuwa mmoja ambao walifanya utafiti huu. Tutasaidia vipi vijana wetu? Maanake kama ulivyosema, hatuwezi tukajifunga macho tukasema halifanyiki hili, linafanyika. Tutawasaidia vipi?
Okay, asante.
Na maanake pia ni swala ambalo limeibua mjadala sana, matetesi, na kuna ambao wanaunga mkono na kuna wale ambao wanasema halifai.
Kwa hivyo nikirejelea moja ya malengo ya utafiti huu ni kwamba tulihitaji kuangalia ile curriculum ya shule na kujua kwa sababu tunajua kwamba wengi wa vijana wako shuleni na shule zinapeana nafasi nzuri ya kupata elimu ambayo tunaweza sema iko standardized, ambayo inaenea kwa kila sehemu ya nchi, kila mtoto wa umri fulani aipokee. Kwa hivyo lengo la kwanza ilikuwa kujua ni hiyo curriculum ambayo Ministry ya Education inatumia. Je, inapeana habari yote ambayo mwanafunzi anahitaji kupokea, awe ni wa darasa la kwanza, darasa la pili, hivyo hivyo mpaka shule za sekondari. Nikirejelea swali lako kuhusu jinsi tunavyoweza kuwasaidia vijana, nafikiri la kwanza itakuwa kuangalia, kwa sababu moja ya matokeo ya utafiti huu ni kwamba curriculum yetu haipeani mafunzo ambayo yako comprehensive ama kila habari ambayo mtoto anafaa ajue akiwa kwa kiwango fulani. Kwa hivyo wale washikadau, la kwanza ni kuangalia ni lipi ambalo linafaa liingie kwa curriculum na ni lipi kwa mfano ambalo linafaa lisiweko. Na pia twajua kwamba elimu inafanyika katika naweza sema muktadha fulani.
Lisiwe, aha.
Kwa hivyo hatuongei tu kuhusu kupeana elimu bila kuangalia utamaduni wetu, kwa mfano wa Kiafrika tuko namna gani, kwa sababu yale yote ambayo yameelezwa na wale waliopiga simu, kwa mfano makasisi, wazazi, kila mtu ako na zile hofu zake kwamba ikiwa mtoto atajifunza hili na hili itakuwa namna gani.
Utamaduni itakuwa namna gani?
Lakini maybe nikimalizia ni kwamba sisi kama watafiti huwa tunaangalia kwa mfano sehemu zetu kama za Kenya, ni shida gani ambayo tunataka kuitatua, na maswali ambayo tunapata si lazima yatoke kwa jamii. Wakati mwingine pia kuna yale ambayo tumesoma yamefanyika kwa nchi zingine, lakini tunataka tujue hapa kwa nchi yetu nayo maswali haya yatafanyika vipi.
Aha. Naam, Cecilia, tu kwa ufupi tukimalizia, kila mmoja wenu, wanafunzi wasaidike vipi ama vijana
Ningesema wanafunzi wenyewe wajue, wajielewe,
wajielewe?
wajue kuwa kitendo chochote kina consequence baadaye.
Aha. Na Patrick,
Langu ni kusema kwamba sote lazima tukae chini pamoja, kama vile mwalimu alivyosema, kwanza kuleta watoto wenyewe katika hiyo conversation, kwa sababu kwa muda mwingi tumeona kwamba watoto ni kama hawafai kuongea, wanafaa tu kuambiwa, lakini hilo si kweli, wanajua haya maneno. Kwa hivyo lazima si wote tukuje pamoja, tukae chini na tuweze kujua kwa nini wanafanya wanayoyafanya na ni nini sisi ambacho tumefanya ambacho kinawafanya wafanye vile.
wafanye vile. Pia sisi wenyewe tujiangalie.
Pia sio lazima tujiangalie.
Aha, mwanasaikolojia mzazi atumalizie.
Mi ningetaka kusema kila mtu achukue jukumu lake, mzazi, mwalimu, jamii.